Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Kisasi ni Haki Yangu. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo kijana Salim alikuwa amepokea taarifa kutoka kijijini kwao ya kwamba nyumba inabomolewa na wale washikaji zake ambao walikuwa wanakaa katika nyumba walikuwa wameambiwa waondoke kwa sababu ya nyumba ilishauzwa kitambo sana. Ni taarifa iliyomkanganya sana kijana Salim. Ni nani ambao walikuwa wanafanya mchakato wa kuuza hiyo nyumba na kuibomoa? Kwa hiyo na mengine mengi, msikilizaji, ungana nami katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Sadala Ja, director wenu kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Ukitaka kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, basi tembelea Android application yetu inayoitwa S-Mix app, iko pale Play Store. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari yetu hiyo 0677062012. Ujipatie simulizi mpaka mwisho ya upelelezi na mapigano kutoka hapa Simulizi Mix. Jamani, endelea kusimulia kwamba kwa sekunde kadhaa simu yangu ilikuwa imeganda sikioni, sikuishusha. Sikuwa na nguvu ya kuishusha kabisa. Taarifa ile ilikuwa imekuja kuzima ndoto zangu za kumtafuta muuaji. Mawazo rukuki yakaweka foleni kichwani mwangu, nisijue wapi nishike na wapi niache. Kichwa kilishika moto, mishipa ilibana na kubanua kiasi kijasho chembamba kilianza kunichuruzika. Wewe mzee vipi? Mbona kimya? Sauti ya Joel ikawa imezinizindua kutoka katika mawazo yale mazito. Sikia Joel, acha wabomoe. Nikamjibu kinyonge mara baada ya ukimya mfupi. Unasemaje wewe? Kivipi? Yaani unakubali wabomoe kirahisi rahisi tu? Akahamaki Joel. Joel, nimesema acha wabomoe. Nilimjibu tena kiufupi kisha nikawa nimemkatia simu. Kichwani mwangu alama ya hatari ilikuwa imekatiza. Ilinipasa nifanye vile kwani nilijua wazi kabisa hata kama nitachukua uamuzi wa kurudi kijijini ni bure, kwani hamna msaada wote ule bila hati. Hati ndo kila kitu, na hao wanaobomoa wamepewa mamlaka na nani kubomoa? Hii jeuli wanaipata wapi kama sio ile hati? Au hati yangu imefika mikononi mwa watu wabaya? Hapana, sitakubali. Nikawa najiuliza maswali mengi yaliyokuwa yamekosa majawabu. Ghafla likapita wazo la ajabu kichwani mwangu ambalo lilinitia nguvu sana. Nikacheka, kisha nikainuka na kubadilisha mavazi yangu. Nikachukua picha yule jamaa na kuihifadhi vema, kisha nikawa nimetoka chumbani moja kwa moja mpaka kaunta. Nikamwachia maelezo yule mdada pale kaunta, kisha nikaondoka. Safari yangu ikaanza, safari ya kutafuta kivuli changu. Nilitembea nikihoji baadhi ya watu kwa jina la Harrison, na baadhi ya watoto nilikuwa naonesha picha, lakini hamna aliyekuwa ametambua picha ile. Sana sana kila mmoja alikuwa anatingisha kichwa chake kukataa tu. Mwanzo ilinikata maini, nikahisi jambo hilo halitakuwa jepesi, huenda nimeingia sehemu sio, lakini moyo ukanisukuma zaidi mbele. Nikazidi kuchanja mbuga, kivumbi na jasho kumtafuta. Niliamini mbali na mtanga na jua hujua pia aulizae anapokwenda hapotei njia. Janja ni aje? Ah, kama kawa blaza. Gudi gudi oya, janja samani, mbona nikuulize. Katika tafuta yangu nikakutana na dogo muuza karanga mwembamba mno. Nilimsimamisha kujaribu bahati yangu, na mara baada ya salamu fupi nikawa nimemtupia swali kuhusu Harrison. Yule dogo alinielezea kwa sifa ambazo anamjua, nami sikuwa namjua zaidi, nilitikia tu. Ah, kama ndio huyo mimi namjua. Anaishi kule, umeona ile njia pale kule karibu na ile saruni pale kule. Sasa pale kuna njia pale inashusha hivi, au kama ukishindwa sana utaenda kuna gereji chini yake pale, anafanya kazi hapo. Yalikuwa ni maelezo ya yule bwana mdogo muuza karanga, yalinipa mwanga na kuniongoza hadi nikawa nimefika eneo lile. Nilijaribu kuweza kulinganisha maelezo ya yule dogo na kisha nikazidi kufuata mkondo. Nilifika sehemu ya gereji, hapo ndipo niliamini huenda pana majibu yangu yote kulingana na maelezo ya Dr. Maya. Niliwasalimu vijana wote waliokuwepo hapo kwa kuwapa tano, kisha mmoja nikamvuta kando kumhoji. Wajomba, namtafuta Harrison, sijui nimemkuta. Nilimuuliza huku nikiwa namtazama usoni mwake namna jinsi alivyokuwa amechafuka oili mpaka sura yake isijulikane. Wewe nani yake? Alinijibu kwa mtindo wa swali. Mimi. Nilijisahili huku nilikuwa najichekesha. Sasa nani? Yule jamaa akazidi kutilia mkazo tu kwa sauti yake nzito. Mdogo wake. Nikamjibu kisha nikatulia. Kutokea wapi? Du bro, mbona maswali kama hivi tena? Nilipatwa na kitete. Lazima tukufahamu kwanza, sisi hapa hatuelezagi tu mtu asitusiyemjua. Alijibu mtu yule mwenye sauti ya kukwaruza, mdomo mweusi mpana na harufu ya sigara ikiwa inamtoka kinywani mwake. Ni sawa, lakini mimi ni ndugu yake kutoka Shai. Nahitaji kuzungumza naye, kuna issue ya msingi sana. Issue gani? Siuelezee. Nadhani anatakiwa kusikia yeye mwenyewe, maana hilo ni swala la kifamilia. La kifamilia ama nini? Hey bro, nisaidie kama yupo basi nitie.
Wewe huyu Harrison namjua kweli? Akauliza huku macho yake yakiwa yanaonekana kunidadisi hivi. Asa brother, huko unakoelekea unataka kuniingia maungoni sasa. Eleza. Alifoka nikaghadhibika, nusura ni mjibu vibaya, sauti yake ilivyokuwa inazidi kuipaza. Wale wengine wakawa wanazidi kusitisha kazi zao na kuanza kuchukua zana zao za ufundi, wengine wakiwa wanachukua spana na cheni. Ishara ile niliyokuwa nimeiona, nilikuwa nimeanza kuhisi ni hatari kuendelea kubaki pale. Umesema ni ndugu yake sio? Harrison hana ndugu, hana familia, hana mtu karibu yake zaidi yetu sisi hapa. Wewe ndugu yake vipi? Ila umezunguka sana bro, ulipaswa kunielezea tu kwamba yupo ama hayupo, unamjua ama umjui. Dogo, sijawahi kupandishwa kibezi mimi. Si unataka kumjua Harrison Kila, yani muuaji. Subiri hapa nikuitie. Alitamka maneno hayo huku akiwa anatembea. Nilibaki nikiwa namtazama mpaka alipofika kwenye moja kati ya gari akapanda juu yake kule, kisha akawa amechomoa sigara akawasha na kuvuta, na kisha akawageukia wale wenzia na kusema, "Wa bwana muonesheni show huyo mkuda huyo." Punde baada ya kutoa tamko lile, mafundi gereji wale walitoka kama mshale kuja kunishambulia. Mwanzoni nilipowatizama hawakuzidi sita, lakini ghafla wengine sijui walikuwa wanatokea naibukia kutokea wapi sikumbuki. Nachokumbuka ni msaada tu wa miguu yangu ndio ambao ulikuwa umenitoa pale. Naondoka bro. Sihitaji ugomvi, naondoka. Niliongea huku tayari nikiwa nimeshapiga tambo kuondoka, japo uwezo wa kupambana nao nilikuwa nao, lakini sikutaka hata nilionyeshe hilo. Huenda ningejenga picha tofauti kichwani mwake. Nilijifanya kwamba ni kobe, nikatembea nimeinama huku kichwani mwangu nikiwa napanga sheria kali sana. Harrison si yule wa kwenye ile picha wala si yule ambaye aliyepita. Inaonekana Harrison ndio huyu huyu. Nikiwa napiga hatua, maneno na vitendo vya yule jamaa viliniwashia taa ya ubongo wangu ambao ulikuwa kwenye kiza totoro. Niligeuza shingo kumtazama tena jamaa yule. Huyu ndo atakuwa Harrison huyu, nilijiambia, kisha nikakata fesla ya kutafuta njia nyingine ya kuweza kumwingia. Nikaondoka pale palipokuwa panaonesha si salama kwa upande wangu mimi. Nikazunguka siku nzima, nilikuwa naangalia jiji mpaka majira ya jioni sana. Nikarudi pale loji nilipokuwa nimefikia. Hello, hi. Umependeza. Nashukuru, hata wewe pia umependeza. Kweli? Yeah, asante. Nilifikia viti virefu nikaagiza soda yangu nayoipenda. Pamoja na kuonesha uchangamfu, lakini kichwani tukio la nyumba kubomolewa lilikuwa likinijia kichwani. Linapotea, hali ambayo ilikuwa inanisababishia na kosa raha kabisa. Kaka, nikiwa katika mawazo mazito nilishtukia nikiwa naguswa. Nilipoinua macho yangu ni yule mhudumu aliyekuwa amenipatia soda niliyokuwa nimemwagiza. Una matatizo gani? Alioje. Hapana. Kweli? Yeah. Nikamjibu huku nikiwa napandisha funda la kwanza kinywani, kisha nikawa nimetua chini chupa, kisha nikawa nimeinua macho yangu na kusema, naitwa Ragoni. Nafahamu kwenye kitabu si nimekujaza hivyo? Alijibu akanikumbusha tukio zima la kubadili jina. Na mnaona unaitwaje? Rosie. Jina zuri, nalipenda jina kama hili. Asante. Alijibu kwa akiwa anapangusa glasi vizuri na kuzipanga katika kabati dogo ndani ya kaunta ile. Sasa Rosie, abe. Kuna jambo naomba unisaidie kama unaweza. Na ubize ndio nao, sijui kama nitaweza ise. Haujajua hata jambo gani lakini. Kufikia hapo Rosie akanigeukia kisha akawa amesogea karibu yangu na kuuliza, ni jambo gani hilo? Si kubwa sana. Sema. Eti unamjua mtu mmoja anaitwa Harrison? Nikamhoji, Rosie akashtuka sana. Vipi, mbona umeshtuka? Alibadilika ghafla, sura yake ikapoteza furaha ile aliyokuwa nayo, akageuka na kuendelea kazi zake. Vipi, unamjua? Simjui na sitaki uniulizie maswali ya ajabu ajabu hapa. Rosie, kaka, hebu kuwa mwelewa basi. Alifoka. Tafadhali kama unamjua niambie, usiwe mkali na shida ya muhimu sana. Harrison ni kakaangu mimi, mama ni mgonjwa na anaumwa sana na nimekuja hapa kuja kumtafuta aje akamuone mama. Mama anamhitaji muda mrefu sana, hajafika nyumbani. Please dada, kama unamjua naomba tunisaidie. Nikaeleza huku nikiwa nashuka kwenye kile kiti na kusimama huku nikiweka mikono yangu juu ya egemeo la kaunta ile. Hapo Rose alinigeukia akatazama kule nyuma ambapo palikuwa na wateja wachache, kisha akasogea karibu na kusema, uwe polisi usiwe, uwe nani usiwe, haijalishi, nilishachoshwa kabisa na vitendo vyao. Harrison ni mtu hatari sana, na tena hutakiwi kabisa kuhitaji hilo jina kwa nguvu. Mara nyingi anakujaga hapa kunywa na kunilazimisha mimi kufanya naye mapenzi, namchukia sana, sitaki hata kumuona. Alijibu kiufupi, unaweza kunipa maelekezo yanayomhusu? Kiufupi tu, kila siku wanakuja kunywa hapa na kila siku anakujaga kufanya mapenzi na mimi, na kile chumba ambacho nilikuambia kwamba akitumiwagi anayekitumiaga ni yeye. Kifupi Harrison ni jambazi, anaogopeka sana. Unapokuwa unaniambia kwamba ni ndugu yako unanitisha pia, akaeleza Rosie. Usijali, nisaidie nikusaidie. Hauwezi kunisaidia. Niamini, hata mimi napitia kipindi kigumu sana.
Okay, za chini ya kapeti ni kwamba nasikia leo wana kikao chao usiku, bana guest vifungwe. Hivyo kuanzia saa 1 hapatakiwi kuingia mtu hapa. Alafu ndo hivyo, usiku wanafanya kikao alafu nashangaa sijui kwa nini nimekuamini haraka hivyo. Nashukuru kwa taarifa. Maelezo ya Rose yalinifaa muda ule haraka sana, nikawa nimetoka na kuelekea chumbani kwangu. Wanafanya kikao? Yes, huu ndo muda wangu sasa, nilijisemea msikilizaji. Nilifunga mkanda moyoni mwangu, niliomba roho ya hofu isinipishe, nikasimama na kuzunguka chumba kizima, nikawaza sehemu ya kuwapo usiku wa kikao hicho. Inamaanisha kwamba hiki kikao ndio kinakwenda kujadili mustakabali wa ile hati, si ndio? Maana sidhani kabisa kama ile hati imefika kwenye mikono ya hao watu wabaya. Sitakiwi kuchelea, maana mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Hapa ndipo natakiwa kupiga. Yaani ndio hapa hapa ndipo natakiwa kupiga, hapa hapa. Katikati ya mawazo mazito, ghafla nikawa nimeshtukia mlango unafunguliwa pasipo ridhaa yangu. Nigeuka haraka kutazama mlangoni, alikuwa ni Rose. Bro, akasema Rose huku akiwa anafunga mlango haraka sana na kusogea mpaka pale nilipokuwa nimesimama. Niambie. Nilizungumza kwa hamaki huku nikizunguka upande wa pili wa kitanda ambapo Rose alikuwa amesimama. Kama kuna njama ambazo unazipanga dhidi ya Harrison, pangua. Yule mtu ni hatari sana. Ana genge kubwa, huwezi kabisa kupambana naye, alisema Rose. Kwa nini unayasema haya? Una wasiwasi na mimi? Nikamuuliza kwa mtindo wa dharau kidogo, huku nikimtizama Rose ambaye alikuwa anaonyesha hofu waziwazi. Usipaniki, lazima uwajue kwanza ndio upige. Haraka haraka haina baraka. Na ngoja ngoja pia umiza matumbo. Nishatoa maisha yangu kufa. Kama kamua mamangu kwa sumu, bado nadhulumu haki yangu, kwa nini sasa nimuogope? Yeye nani ambaye nimuogope? Rose, jina langu limeandikwa kwenye daftari la wafu na halitafutwa kamwe. Nyamaza, sitaki nishuhudie mauaji yakitokea hapa. Sihitaji, nishachoka kusafisha damu kaka. Badili wazo lako, alisema. Wazo langu sitabadili mpaka atakapokufa Harrison na genge lake. Tazama hii. Nilizungumza kwa jazba kisha nikawa nimeendea begi langu na kutoa picha zote na kuzitupia kitandani, kisha nikasema, hawa wote ni wauaji. Wamemua babangu, wamemua mamangu. Wamenitenga na kakaangu. Kwa nini niogope kufa ili hali kwenye hii dunia nimebaki peke yangu? Kama kufa acha nife. Nilizungumza kwa uchungu sana, maumivu yalikuwa yameuchoma sana moyo wangu. Kila hatua ya neno langu ilibeba mzigo wa miiba mgongoni mwangu. Rose alizikusanya zile picha akazitazama kisha akasema, baadhi yao wapo hapa na hawa wapo chini ya kiongozi wao ambao hajawahi kufika hapa, hajawahi kuonekana, adui wa maadui. Lakini Dragoni, wewe bado ni kijana mdogo sana, usijiingize katika vita hii. Alinitazama Rose. Rose, narudia kusema na sitabadili kamwe. Nishajitolea kufa, acha nife. Nilisema kisha nikaa nimekaa kitandani na kufunika uso wangu kwa viganja. Rose akaketi kando yangu kisha akanivuta na kumlalia kifuani mwake. Maisha ndivyo yalivyo. Mindhari umedhamiria kufanya hivyo, mimi nitakuwa ubavu wako wa kulia muda wote. Naomba nami unilipie kisasi cha wazazi wangu waliouawa na hili genge. Kama Mungu ametushanya maumivu yanayoshabiana, basi naomba tulivae vazi moja. Tafadhali nakuomba Dragoni, nilipie kisasi cha wazazi wangu, alisema Rose huku machozi yake yakiwa yananiangukia shavuni mwangu. Nilinuka taratibu nikiwa namfuta machozi na kisha nikajibu, kama utanieleza kiundani kuhusu ile genge na kuahidi nitakufuta machozi. Nilizungumza huku nikiwa nayafuta machozi yanayomtoka machoni mwake. Ni haraka mno nimekuzoea, yani sijui hata kwa nini. Haraka mno nimekuamini, sijui kwa nini. Haraka mno nimekukubali, hata sijui kwa nini. Na imani Mungu kakuleta kwangu, uende daraja la furaha yangu, maana imekuwa ni haraka sana kukufahamu, alieleza Rose. Msikilizaji, ni kweli, lakini kwa sasa hivi usifikirie kuhusu hayo. Tupange namna gani tunaweza kusambaratisha ile genge usiku wa leo. Sawa, alisema kisha kama ametulia kimya. Rose baada ya dakika kadhaa akanielezea namna ambavyo natakiwa nifanye. Tukashauriana njia zote na ishara zote ambazo tutakuwa tunatumia. Okay, sawa, nipatie namba yako. Hii hapa. Alinipatia simu haraka sana, nikaa nimepokea na kunakili ile namba kisha nikanirudishia. Hakikisha unakuwa katika elia. Nitakupigia simu akishaingia katika mtego, sawa? Sawa. Na imani kwamba hutoniangusha. Niamini. Sawa, acha basi nirudi kaunta, niandae mipango, alisema Rose huku akiwa anainuka na kutoka. Nilifarijika nikaa nimepata mwangaza ambao sikutarajia kuupata kabisa. Nilisijini malaika alikuwa ameshanishukia. Yote tisa, nilimrudia Mungu na kumshukuru kwa kunikutanisha na binti Rose. Upande wa pili, sauti kali ya kofi inasikika ikitoa shavuni mwa msichana Gifti. Msukumo mkubwa wa kofi lile unampelekea Gifti kuanguka chini.
Anainua macho yake mpaka usoni mwa baba yake ambaye anamtizama kwa jicho kali lisilomithilika. Kisha akazungumza. Hebu sema, sema tena ambacho ulikuwa unasema wewe mtoto bala. Sema. Aliongea baba huyo katili mwenye sura ngumu iliyosahau kucheka huku akifungua mkanda wake kiunoni. Baba, nipige uniue. Lakini jambo ulilofanya sio binadamu na lazima nitamwambia tu. Akiwa anaongea Gifti, mikanda mingi ilimfuata kila sehemu mwilini mwake. Licha maumivu ya mkanda ule, lakini Gifti alivumilia maskini. Nipige, nitamwambia. Nitamwambia. Ili neno pekee ambalo alikuwa analitamka mara zote mkanda ulipokuwa unatoa mwilini mwake. Gifti aliuvaa ujasiri wa ajabu akasimama wima mara baada ya mikanda kukoma na kisha akasema, nipige baba, nipige, endelea kunipiga tu. Yaani ukweli wangu ndio uniadhibu kiasi hiki? Faida yake nini baba? Faida yake nini baba kudhulumu haki ya yule kijana mdogo ambaye hana mbele wala nyuma? Fikiria kama angelikuwa ni mtoto wako baba. Katoka kumpoteza mama yake na hakuwa na familia zaidi ya mama yake, bado na kile ambacho kingemsaidia pia unakipokonya na unakwenda kujifaidisha wewe baba. Shida haziishi baba, na hela siku zote haitoshi. Ina maana kwamba inaonyesha kwamba ukipata shida na sio watoto wako, tunatakiwa kuweza kuuzwa, utatuuza baba, na si ndio? Nyamaza. Sitanyamaza baba. Kama unahisi kwamba naongea vibaya, potelea mbali. Sijawahi kukunyanyulia sauti, sijawahi kabisa kukupinga baba. Siku zote umekuwa ni mtu wa kunitesa, lakini sikuwahi kabisa kurudishia neno lolote lile. Lakini baba, nimechoka. Sitaki kuwa samaki afungaye mdomo eti tu asinaswe na ndoana ya mvuvi. Kama ni ndoana, acha ninase tu. Sitaki kuwa mjinga tena baba. Umenivuruta vya kutosha na ni mwisho, nimechoka. Lazima nimwambie ukweli wote Salim. Nimechoshwa na manyanyaso yako. Alijibu Gifti kwa kujiamini huku damu zikimchuruzika katika paji la uso wake. Nimesema Gifti, kaa kimya. Sikai kimya baba. Ni uwe ukitaka nitafumba mdomo wangu, lakini kama nikiendelea kupumua nitakwambia ukweli, wewe si baba bora. Ulimua mama yetu, ulizani kwamba sijui? Najua kila kitu na ipo siku dunia itazifunua siri zako zote na utavuna aibu katika shamba la siri ulilopanda. Alijibu kisha akawa ametoka kwa kisirani kuelekea chumbani kwake. We Gift, Gift, mpuzi we, una bati na haraka mbwa wewe. Unaniambia maneno gani hayo? Ngoja basi nirudi utanieleza vizuri. Alizungumza kwa hasira kama ametoka nje huko akiwa anarudisha mkanda wake vizuri. Alichukua begi dogo jeusi na kisha akawa ametokomea akifunga mlango kwa kufuli ili Gift asitoke ndani. Gift akiwa ndani machozi yalimtoka. Alijutia makosa makubwa aliyokuwa ameyafanya, moyo ulimuuma. Zaidi anajiona kwamba ameingia katika mtego wa kuharibu penzi lake kwa kijana anayempenda. Kiumacho zaidi ni swala zima la kuiba hati ya Salim. Salim hawezi kunisamehe kwa hiki ambacho nilichomfanyia. Pamoja na hilo lazima nijitoe mwanga tu nimueleze tu ukweli. Nilifanya vile kwa shinikizo na si kwa mapenzi yangu. Nampenda Salim. Pamoja na damu kumvuja binti yule, maumivu makali ya mkanda, bado moyo wake ulikuwa umejaa majuto makubwa sana kwa kile alichokuwa amekifanya. Akiwa amejikunyata nyuma ya kitanda chake cha mbao, alipata wazo la kumpigia Salim kwa ile namba ambayo ilikuwa kichwani. Hapo akaonesha tabasamu dogo, kisha kama ameinuka huku akipangusa damu akaelekea katika begi lake alipokuwa ameficha simu. Baba, uliamini ukichukua simu yako ndo itakuwa ni mwisho wangu kuwasiliana, sio? Aliongea mara baada ya kuitoa simu yake ndogo ilikuwa imechoka, bara bendi zikiulizana na wewe ni wa nini hapa, na huku mipasuko kila sehemu yani. Gift aliweka laini ambayo haifanyii matumizi mara kwa mara kwa kuwa haikuwa na salio. Alikopa kifurushi na kisha kama ametafuta namba ya Salim na kuipiga, akaishia sikioni. Mara baada ya dakika kadhaa akaipiga tena, simu haikupokelewa. Please Salim, pokea simu, na jambo la muhimu sana nahitaji kuongea nawe Salim. Aliongea huku akiwa anaonekanika kuchoka kabisa. Alipiga mara kadha wa kadha, majibu hayakubadilika. Hii ikamfanya akose raha, akajitupia kitandani kivivu sana. Aste aste, huu ni upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Kivuli cha jua kilichokuwa hapa mara kile kile kule. Ghafla utandu wa giza unatandua mwangaza mkali wa jua la siku nzima, hatimaye kiza kikashinda kwa kishindo kwa kuliondosha jua kabisa, na hatimaye usiku ukawa umewadia. Ile saa kikao cha siri umefika. Mimi nilikuwa niko ndani ya chumba changu nikipokea maelezo kutoka kwa Rosie. Nilijiandaa vyema nikisubiri muda ufike kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Hayatoka, wameshafika wako watano na hawajaja na walinzi wengi leo. Ulikuwa ni ujumbe mfupi wa maandishi kutoka kwa Rose. Hapo ndipo nikawa nimevalia soksi iliyokuwa imeficha uso wangu mithili ya Spider-Man. Matundu matatu pekee ndio ambayo yalikuwa yanaonekana. Muda wa kutoka nje ukafika, nikatoka chumbani kwangu taratibu nikazunguka mlango wa nyuma.
ili niwatokezee nyuma yao sehemu ambayo itakuwa ni karibu zaidi na wao. Mpango wa kwanza ukafanikiwa. Ndani ya baa ile palikuwa tulivu kwa kiasi, ulisindikizwa na nyimbo za taratibu zilisikia kwa sauti ya chini, huku viti wakaliavyo wateja vikiwa vimefungwa kwa kulazwa juu ya meza, isipokuwa meza yao tu ambayo ndo ilikuwa imetapakaa vinywaji. Hapakuwa mbali sana niona vijana, hakuna yote ambaye alikuwa amenishtukia. Mhudumu pekee ambaye alikuwepo usiku ni Rose ambaye alikuwa anaenda kuwapa huduma taratibu. Punde nikaona kwamba akiondolewa kwa kusukumwa. Iko wapi mali? Katikati yao kuna mtu ambaye alikuwa amevaa kofia ya mduara, sura yake haikuwa inaonekanika vema. Isitoshe kwa kigiza ambacho kilikuwa maeneo hayo ndo kabisa. Aliuliza jamaa huyo. Hii hapa. Likawekwa begi juu ya meza na mtu ambaye alikuwa amenipa mgongo sikumwona, lakini sauti yake kichwani kwangu ikawa imenijia. Umehakiki ndo yenyewe? Ndio bwana, nyie toeni changu tapa mchukue mzigo wenu, alisema mtu huyo. Tyson, chukua mzigo wa kisha unafika kwa Mr. James. Alitoa agizo yule jamaa, na hapo akasimama jamaa mwingine alikuwa amevalia koti refu jeusi, akainuka na kuchukua lile begi, lakini kabla hajabandua mguu alikuwa ameketa kavuta. Pesa kwanza, alisema. Si unapata au? Ashelia niweka niweke. Oyae. Yule jamaa kaamuru, ikatupa mezani bahasha nzito. Yule jamaa akachukua bahasha ile akaangalia kilichokuwa kimo ndani mle, kisha akaruhusu ile begi litoke. Yule jamaa ambaye alikuwa ameketi akasimama kwa akiwa anaongea. Nadhani biashara yetu imeishia hapa. Sitegemei simu yote kutoka kwa. Kabla hajamaliza kuzungumza nilishtukia sanjali na wao walishtuka. Hii ni mara baada ya simu yangu kuita kwa sauti kubwa sana. Yerere. Kivumbi leo. Taharuki kubwa ikanivaa, mapigo ya moyo yakidunda kwa nguvu nusu la kuchana kifua changu. Mbele yangu nikaona namna macho ya wale watu walivyokuwa wamegeuka kutizama katika kona nilikuwa nimejibana. Tu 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 tu. Mapigo ya moyo yalipiga, msikilizaji. Nani huyo? Sauti nzito ya mwenyekiti wa kile kikao ilikahoji huku akiwa anachuma bastola yake. Kadhalika vijana wake watatu ambao walikuwa wamevalia makoti marefu meusi wakachuma bastola zao na kuanza kutembea mara baada ya kiongozi wao kuwatembezea ishara ya kichwa. Unayemuuliza nani? Yule bwana alikuwa amefikisha begi akajibu kwa dharau sana, huku naye akiwa anafyatua mkono na kutoa bastola. Moyo ulizidi kudunda kadri hatua za wale watu zilikuwa zinazidi kunisogelea. Nikijitokeza tu hapa nimeuawa, miguu niokoe. Nikajisemea huku nikiwa nafikiria njia ya kujiokoa, na punde likapita wazo haraka kichwani mwangu la kucheza shere, na ndio kwa muda wa dakika kadhaa ambao nilikuwa niko pale loji tayari mchoro mzima nilikuwa nao kichwani. Nilipoona wakiwa wanazidi kusogea kuja kwangu taratibu kwa tahadhari, nami nikawa nimezunguka kutoka pale. Fanyeni haraka. Nani? Sauti ya yule jamaa ikawa imezidi kusikika ikiwa inauliza. Hamna mtu bosi, ila kuna simu tu hapa. Kwa mbali sauti ya mmoja ikajibu ikisikika, huku mie nikiwa najivuta kwa tumbo kama nyoka nikijibana chini ya viti kumwenda jamaa nilikuwa namtizama mbele yangu, kwa kuwa hadi hapo alikuwa amenipa mgongo. Haiwezekani, tafuteni pana mtu hapo, alijibu kisha kama amemgeukia yule jamaa mwingine. Unajua kinachoendelea, wewe ni msaliti. Alimgeuzia kibao yule mwenzie Harrison. Nawezaje kuwa msaliti leo ikiwa tumefanya kazi kwa ushirikiano kwa muda mrefu sana? Harrison. Lilipotajwa jina la Harrison lilinishtua sana moyo wangu. Ina maana huyu ndo Harrison nimtafutaye? Nilijisaili moyoni mwangu huku hasira zikiwa zinahamia machoni. Mdomo ulinitetemeka hasa ikija picha ya kifo cha mama yangu na maneno ya yule dokta. Hapana, umetuwekea mpelelezi wewe. Hapana Harrison, sijakufanyia hivyo. Wewe na yule kahaba mnajua mnachokifanya. Wewe mhudumu. Kabla sijafikiria zaidi kuhusu jina hilo, ghafla Rose akaletwa oya oya na moja kati ya kijana wa Harrison mpaka mbele yake. Eleza, nani aliyekuwa pale kona? Sijui. Unajua mara wewe. Hamna mtu ambaye anaweza kuingia humu zaidi ya wewe kutoa ruhusa, na hamna mtu ambaye anayejua kikao chetu zaidi yako. Nani ambaye alikuwa pale kwenye kona? Kweli Harrison, sijui chote kile. Kofi kali likatoa shavuni mwake. Pwa. Ah. Usiniite jina langu. Sema ukweli, nani ambaye alikuwa pale kona akisikiliza mazungumzo yetu? Mimi sijui Harrison, ananionea bure. Rose alizidi kushikilia tu msimamo wake, hali ambayo ilizidi kumchefua Harrison. Kwa ghadhabu Harrison akaweka bastola yake na kuelekeza pajini mwa msichana Rose. Si unajifanya kwamba hujui, sasa kufa na tai yako shingoni, alisema Harrison huku taratibu akipeleka kidole chake cha shahada katika trigger ili afyatue risasi apasuke cha Rose, ili asikukubali ile. Sikutaka maisha ya Rose yapotee kirahisi vile. Haraka kichwani mwangu nikachola plani kama umeme, nikachukua kiti na kukirusha pale aliposimama Harrison. Wakati kiti kikiwa kinaenda nami nikawa nimefyatuka kwa kasi mpaka pale alipo Harrison, kwani hapakuwa mbali na maficho yangu. Pengine bangi na kutokula mchicha ndo kumesababisha Harrison asinione. Puf!
Sauti yake ilifika wakati na ikamponda mkono, kitendo kilichopelekea bastola kuruka pembeni. Nikaruka teke kama Van Damme kwa kunyosha mguu mmoja na mwingine nikawa nimeukunja. Teke ambalo lilikwenda kumpiga jamaa mwenye pesa na kuanguka kando na bastola yake, huku Harrison akiwa anainuka na kuchomoa kisu ambacho alikuwa amekificha katika mkoti wake. Akaanza kushambulia kwa kasi ya kimbunga ili kuchanganya mwili wangu. Udhibiti wa mikono yangu na haraka ulifanya kazi kuliko kawaida. Pengine katika maisha yangu ya mapigano sikuwahi kukutana na mtu ambaye anapigana kwa kasi kama Harrison. Pamoja na kwamba nilijitahidi kukwepa, alinipiga teke zito tumboni ambalo lilinitupa kando na kunifanya nitapike damu. Amka, unataka kupigana? Amka, alisema huku akiwa anazungusha kisu kiufundi. Nikaona kama nikifanya shere hapo kaburi linaniita. Kwani Harrison sio mtu wa kawaida tena, ndo yule jamaa ambaye nilimuona kule gereji. Sikukubali. Nilipiga chini kwa jazba kisha nikawa nimeamka huko nikiwa natema damu. Rago, nikimbia. Huwezi kupambana naye huyo. Rosa kaongea kwa uoga, kwani ile hali niliyokuwa nayo ilimtia hofu maradufu. Sikuogopa, nikasimama na kupanga upya huku wale vijana wengine wakisogea karibu. Hapo tayari Harrison alikuwa ameshawazuia asipige risasi. Tupambane mkono kwa mkono. Njoo. Akaonesha ishara ya dharau kwa kuniita huku akiwa analamba kisu na kunigeuzia dole gumba chini. Kisha akafyatuka kama mshale kuja kunishambulia na kisu chake. Nilijua wazi kabisa kupigana na mtu mwenye silaha na tena mwenye kasi kama ile ingelikuwa ni ngumu kama kukata mbuyu kwa kiwembe. Hivyo nilikuwa niko makini kusoma hatua zote za mikono yake. Kisha mara baada ya kujua mbinu zake nilikimbia pembeni na kujipanga upya. Harrison na kushtuka alijiona kwamba ni mwamba kwa muda ule. Tena kukonesha jemedali kuja mkuku mkuku na kuja kushambulia, lakini bahati nzuri tayari nilikuwa nimeshasoma hatua za mapigo yake. Nikaudaka mkono wenye kisu na kisha nikawa nimeupindua na kumpa mgongo, na ule mkono kuutoa kwa nguvu na kuvunja kwenye bega langu. Lakini Harrison alikuwa ameisoma mbinu ile, labda kwa sababu nilikuwa taratibu sana. Alinisukuma kwa teke zito ambalo liliniangusha mita kadhaa kutoka pale niliposimama. Kisha akaanza kusogea kwa hatua za kujigamba, huku akiwa anajigamba na kujinadi mbele ya watu wake. Nilihisi aibu, nilihisi ndoto ya kulipa kisasi naishia pale. Lakini nikiwa niko pale chini, nilipogeuza macho yangu kulia niliona ile bastola. Hapo nikapata nguvu, nikazihesabu hatua za Harrison, kisha kama umeme ungelizani kwamba kwa namna ambavyo nilikuwa nimegeuka na kuchukua bastola ile, kisha nikafyatua risasi ambayo ilikuwa imempiga begani Harrison, na kisha haraka sana nikasimama na kumweka chini ya ulinzi kwa kumbana shingo na ile bastola nikaweka sikioni mwake. Waambie hawa pumbavu wako waweke silaha zao chini, la sivyo na mwaga ubongo wako. Niliamuru nikisogea naye mbele. Walikuwa wakicheka na kuzomea, ghafla wakanywea na kupoa. Sura zao ziliwashuka, macho yakawatoka, wakuamini mkubwa wao wa kazi yu katika tundu la kifo. Nyoa pumbavu, wekeni silaha chini, akaamuru Harrison. Oya oya oya. Hiyo ni silaha babu. Sema chochote kile unachokitaka, uniachie maisha yangu, aliongea kwa kigumizi Harrison. Hey Rosie, kusanya silaha zote hizo na wapige parapata wote, hakikisha kwamba hawana silaha. Nilimweleza Rosie huku nikiwa nampiga ngumi Harrison apige magoti. Rosie alikusanya bastora na visu vyote, kisha kama amekusanya simu zao na zile pesa na kuziweka pamoja katika moja ya kindoo kidogo cha kubebea vinywaji, kisha kama amepeleka kaunta na kisha akarudi. Piga simu polisi, nilimwambia punde baada ya kurejea. Nini? Alisaili kwa waka. Piga simu polisi. Nilirejea kwa sauti ya kuwezua pa. Kwa nini? Piga simu polisi, nilisisitiza. Okay. Sauti yangu ya kuogofya ikamshtua sana Rosie. Ni si sauti tu, hata macho nilikuwa nimemtazama mithili ya joka hilo la njaa kali. Akachukua simu yangu apige simu kituo cha polisi. Haikuwa dhima yangu kuwapeleka polisi, bali kuwatishia tu. Ndiyo, mtego wa panya ukamnasa ngamia, kwani Harrison alijikuta akiwa anaingia katika mtego pasipo yali. Wa mwanangu, usifanye hivyo. Ni nini ambacho nataka? Alihoji. Nataka uniambie ukweli kuhusu Mr. James. Niliuliza. Utaacha maisha yangu? Alijibu kwa swali lenye kukiteta ndani yake. Kama utarudisha maisha ya mamangu. Sikuelewi, utaelewa tu. Mimi nitakwambia ukweli, lakini mwambie asipige simu polisi, nitakueleza ukweli. Okay, eleza sasa. Mr. James ni kiongozi ambaye anatuma kufanya kazi, ni hilo tu. Ndiye aliwatuma kumuua mamangu? Hapana, hatujaua mtu, sisi ni mafundi tu gereji tu. Haya ni mavazi tu haya. Mavazi na mna silaha pia. Safari moja ya jibu lake iliacha safari nyingine ya swali kinywani mwangu. Harrison alikosa cha kujibu. Akabaki akifumba tu kinywa chake. Aliamini wazi samaki afungaye mdomo wake hanaswi na ndoana ya mvuvi, lakini bahati mbaya kwake hakujua mvuvi wa siku ile hakutumia ndoana. Bro, nimezunguka sana kukutafuta, hatimaye nimekupata. Nataka uniambie unajua nini kuhusu ile sumu ili inayoua taratibu. Nilihoji, sumu gani? Hujui sio? Nilihoji kwa sauti ya kuparama, sauti iliyokuwa imejaa msisitizo, huku nikiwa nakandamiza mdomo wa bastola kisogoni mwake.
Ni sumu anayotengeneza Dr. Maya, alijibu. Ili weje? Kuulia watu na hata wale ambao hawatunzi siri za kundi. Dr. Maya ni miongoni mwa memba wa kundi lenu? Ndio, na anatumika sana na Mr. James. Ila sisi sio watu wabaya, sema tu tunashinikizwa na Mr. James kufanya ubaya tu. Sitaki kujua hilo. Mimi nataka nijue mlipa shilingi ngapi kwa mamangu. Sisi hatuui, anayeua ni Mr. James. Sisi mengine hatujui. Mengine hamjui. Na umejuaje kuhusu hiyo sumu? Sijui kiundani. Akumbe unatania. Nilishuti risasi moja juu kumtia uoga kisha nikawa nimetoa kichwani mwake kisogoni. Hiyo ni risasi ya pili imeenda hewani. Risasi ya tatu nikifyatua inatua kichwani mwako. Nataka ujue nimetoka mbali kuja hapa na nimekuja kutafuta haki yangu. Na hiyo haki mnahusika ninyi katika kuipoteza. Iko wapi hati yangu? Amisi chochote kile kuhusu hati. Wewe si unamjua Dr. Maya? Nilimuuliza. Wewe umemjuaje? Usinijibu kwa swali. Nikamtuliza kwa kumpiga na kitako cha bastola kisha nikaendelea. Si umesema namjua? Ndio, ni mshenzi sana yule mama. Kama akakuambia mimi ndo na hati amekudanganya, mimi sijui chochote kile, na huyo Dr. Maya sio mtu mzuri na hasira naye sana. Anaujua ukweli. Lagon, nimewapigia simu polisi watafika hapa ndani ya dakika kadhaa. Akatoa maelezo Rose huko akiwa ananikabidhi simu yangu. Sasa polisi watafika hapa muda wote ule kuanzia sasa. Je, unataka kufungwa? No, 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 no. Asa nieleze, Mr. James ndio mwenye hati yangu, sio? Ndio. Anapatikana wapi Mr. James? Ni mbali sana kutoka hapa. Hapafikiki? Unafika, asema haraka. Anapatikana mtaa wa Kibaoni nyumba namba 7. Please jamaa, samee maisha yangu, mie sijahusika na kifo cha. Kabla hajaendelea kuongea, ghafla miungurumo ya gari za polisi maarufu kama Defender ikasikika. Nikachomoa magazini na kumwaga risasi zote chini, kisha nikawa nimempiga na kitako cha bunduki na kisha nikakimbia kutokea mlango wa nyuma. Askari waliingia ndani na kuwaweka chini ya ulinzi wale wahalifu walitumbukizwa kwenye Defender. Kadhalika Rose alichukuliwa kwenda kutoa maelezo kituo cha polisi. Nilivaa ile maski na kuitupilia mbali kisha nikatembea kwa kasi kufuata kutafuta sehemu salama. Usiku ule ulikuwa ni usiku mgumu sana kwangu, pengine kuliko siku nyingine zote. Siku mbili baadaye. Uncle, shikamoo. Baada ya siku mbili kupita kiguna njia, nilizunguka mpaka nikafanikiwa kupata mtaa wa nyumba ambayo niliambiwa anaishi Mr. James. Nikafika na kugonga geti kwa nguvu kisha nikatulia. Ukimya ulipokuwa umetawala ikanibidi nigonge tena kwa nguvu, yani kimya. Sikuchoka, nikagonga kwa nguvu mfululizo. Safari hii haikuchukua muda, mlango mdogo wa geti ukafunguka. Mbele yangu ilionekanika sura ya mzee kiasi chake. Alikuwa amevalia nguo za ugoro na kirungu mkononi mwake. Nilimtolea salamu lakini hakuitikia, hivyo nikarudia tena. Safari akaitika kwa kujikaza. Maraba, unasemaje? Alionekanika ni mzee asiyependa salamu. Hata huku kwetu wapo. Hata hivyo sikujali, nilitemea kushoto na kufukia kulia kama hamna kilichotokea. Kwa kuwa nilikuwa na nia kutaka kuingia ndani ya mjengo huo, nilitumia uongo kwamba natafuta kibarua. Anko, nimetoka mbali sana natafuta kibarua hata cha kulisha tu ng'ombe na kutunza bustani. Tafadhali mbona naomba nisaidie tu kama nitapata. Niliongea huku nikiwa nachekechekesha tu, lakini mzee alinitazama kwa sekunde kadhaa kisha akajibu. Kazi hamna, alijibu. Ada mzee wangu, hamna kazi kokote kokote mzee. Nimesema hamna. Aliongea kwa jazba na kufunga mlango. Akiwa anafunga kwa ndani, nikawa nimesikia sauti ya mwanamke iliyomuuliza, nini kinaendelea hapo? Hapo nikatega sikio kusikiliza kinachoendelea ndani. Punde mlango ulifunguliwa nikiwa nimemwaga tabasamu pana usoni mwangu, kwani majibu yote nilikuwa nimeyasikia. Niliingia ndani ya jumba lile kubwa la kifahari, jumba ambalo mtaa mzima sikuona jumba lenye ghorofa zaidi ya jumba lile. Umesema natafuta kazi? Sauti kahoji ilikuwa ni mwanamke mmoja mtu mzima ambaye alikuwa na mabinti zake wawili walionekanika wanataka kutoka kwenda mahali, kwani walikuwa wamependeza kweli kweli. Hakukuwa na swali kichwani mwangu. Ndio mama, nilimjibu. Kazi gani? Yoyote tu mama, yoyote ile nafanya. Una bahati sana kijana, kazi umepata. Umeona ile bustani pale inahitaji kumwagiliwa kila siku, mazingira ya hapa nje kutunzwa na magari yangu kuoshwa, nataka yawe masafi kila muda. Hiyo ndo kazi yako, na mengine Mashiko atakuelezea. Alijibu mama yule, kisha kama ameondoka na kuingia katika moja ya gari kubwa, akiniacha nikiwa na mshukuru tu kwa kumkaribisha fisi buchani kwake. Deal done, nikajisemea moyoni kwa furaha sana. Umeona bana, ushapewa kazi, subiri pale nije nikupe maelezo. Yule mlinzi alikuwa ameongea kwa kana nisukumia pembeni, na akawa amekimbia getini kufungua geti kubwa. Nilipokuwa jicho langu likatua sehemu niliyokuwa naipenda, ilikuwa ni kwenye gari ambalo alikuwa amepandisha kioo taratibu. Nilimshuhudia yule mdada ambaye alikuwa akinitazama kupitia dirisha la nyuma walipokuwa wanaondoka na wenzie. Macho yetu yalipokutana alijikwaa na kuanguka chini haraka sana, lakini moyo uliamuru macho yatazame tena. Huku safari haikuwa bahati tena, kwani vioo vilikuwa vimeshafungwa full tinted na gari lile likawa likiishilia zake huko getini na kunizodoa. Lakini mama, sijafurahishwa kabisa na maamuzi yako. Nadhani kwa maamuzi hayo utakuja kuyajutia. Tangu lini ukanipangia maamuzi yangu wewe? Alafu wewe umekuwa mtabili tambi tambi eti? Utayajutia, utajuta mwenyewe mshenzi mkubwa wewe. Ndani ya gari yalizuka marumbano binti mdogo wa Mrs. James alipokuwa ametoka kupenda yule kijana aajiliwe ndani ya nyumba yao. Alijaribu kumueleza mama yake, lakini mama yake alikaza nati masikioni mwake, hakutaka kelele za binti zimtoe njiani. Hakutaka kabisa kumsikiliza binti yake kwa lolote lile. Ndio nakwambia mama, mimi mdomo koma, alisema vile Sasha. Bora unyamaze kabisa. Kaa kimya, mimi ni mtu mzima, I know what I'm doing. Wewe nani ambaye nipangie? Aya, hutaki yule kijana afanye kazi ile bustani, nani mpaka ataitunza? Wewe au? Hivyo Sasha, kila mfanyakazi kwako ni mbaya tu eti. Daudi, Kamle na wengine wengi tu. Wewe si ndio ambao unasababisha mpaka nikawafukuza pale, bado unataka na wewe pia nimfukuze na hajaanza hata kazi, hata chikiblo chenyewe. Mtu mwenyewe unamuona kachoka tu choka ambayo hana mbele wala nyuma. Amekuja tumstili, huwezi kujua shida alizonazo. Unataka ama yale majani ni mboga yakikua unataka uyakate upike ule au? Sipendi kabisa kuwa kila kitu nakuwa niingilia. Mamaye alifoka na tena aliongea kwa ukali huku akikata mwendesheo na kuingia barabara kuu akiacha ile barabara ya vumbi. Mama, inatosha sasa. Yote hayo yanatoka wapi jamani? Aliingilia Pauline ambaye alikuwa kimya muda wote tangu yaanze marumbano. Alikatiza kauli ya mamaye kisha akawa ameendelea kwa kumgeuzia kibao mdogo wake. Alafu nawe Sasha, mambo mengine waga unaacha tu na wewe. Si kila kitu ukifumbulia tu mdomo, mengine nyamaza tu mdogo wangu. Wewe upoje? Alafu kumbuke haya maisha ni kusaidiana tu. Yule kijana anapofanya kazi nje wewe unapungukiwa nini labda? Yaani ndo siku ya kwanza tu ushamkunjia ndita kiasi hicho. Hata kama nyota hazijaendana soki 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 hivi bana. Alijibu Pauline. Mwambie huyo mdogo wako aise, aliyejawa kisirani. Na vile anadekezwa na babake ndo kabisa anajiona kukakua kweli yani. Wewe bado mtoto kabisa, huna mamlaka ya kuweza kumnyenyelea mamako sauti, mwache afanye maamuzi yake. Na kuhusu huyo kijana kama akikosea tunamtimua tu. Lakini hebu tumpe nafasi tuone utendaji wake wa kazi. Alimaliza ile mada mama huyu katika mtindo ule, lakini Sasha hakupenda kabisa. Alitamani majibu ya mama yake kumtimua yule kijana tu. Kwa kisirani alibetua mdomo wake kisha kama amechukua simu yake akapachika headphone masikioni na kuanza kusikiliza muziki mnene. Dada alimtazama mdogo wake na kuishia kumtingishia tu kichwa kwa masikitiko. Turudi kule nyumbani msikilizaji. Unaitwa nani? Ilikuwa ni sauti alikuwa ameniuliza mlinzi nilikuwa nimemtambua kwa jina moja tu la Mashiku. Wakati huo tukiwa tunazunguka tu uani pale akinionyesha maeneo ya kufanya usafi kama alivyokuwa ameelekezwa na Mrs. James. Nilinua uso wangu na kisha nikamjibu Ragoni. Nilimjibu kiufupi. Ragoni. Hili jina sijawahi kabisa hata kulisikia. Leo ndo umelisikia sasa. Umri wako miaka 7. Miaka 7? Dogo hebu acha ujinga. Una miaka 7 wewe? Nilimjibu huku nikicheka. Sawa, tuache utani. Umeona haya mazingira yote haya ndo unatakiwa kufyeka na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, maana bosi wangu anapenda usafi. Hivi unavyoona nilikuwa nimepewa kazi ya kutafuta mtu wa kufanya usafi, lakini kabla hajaendelea nikawa nimekatisha kauli yake. Sasa mbona nilipokuwa nimekuomba ulisema kwamba mna kazi? Unajua kuna kijana fulani hivi mtaani kwetu kule huko kaliniambia kwamba nikatafutie connection ya kazi hapa. Tukawa tumekubaliana leo. Aje sasa sijakaona ndo maana, lakini hamna tatizo. Kila mtu na bahati yake bana. Yeye kachelewa, wewe umekuja umepata. Alisema Mashiku akiwa anazidi kunizungusha zaidi. Mashiku alinieleza sehemu zote za kufanya usafi huku akinisisitizia kwamba nizingatie mipaka ya kazi yangu. Pia alinionya kuhusu mabinti wawili wa Mr. James nisiwe karibu nao, huku akiwa anaenda mbali zaidi na kunitolea mifano ya baadhi ya wafanyakazi waliowahi kujaribu kujenga ukaribu nao na mwisho wao ulivyokuwa mbaya. Mengine yalinisikitisha na kunitia uoga juu ya ukatili wa Mr. James, mengine yalinitia moyo na kuushinda uoga ambao ulikuwa umeanza kunivuta shati. Yaani Mr. James akigundua tu unafanya ukaribu na binti yake, buriani kijana mdogo. Hili ni onyo tunakupa mapema yasije yakaukuta ukasema kwamba oh, Mashiku kuniambia. Ndio nakwambia sasa, ukae ukijua hilo.
Wale mabinti wa Mr. James waone tu kama kituo cha polisi, wasikutishe na sura zao nzuri zile na mapaja manene, sijui eti kama nini huko, na yale makalio yao yale. Yaani kijana, utauawa ukijifanya unajua kufungua fungua zipo. Hii nyumba ina sheria babangu, alinisisitiza. Tulikuwa tumeketi kwenye kijumba alalacho tukipiga story, na hii ni muda mfupi tu baada ya kutoka uani na kuyaona mazingira ya kazi yangu. Oh, inaonekana Mr. James anawapenda sana mabinti zake eti? Nikamuuliza. Sana. Tena kama yule mkubwa ambaye umemuona alikuwa amebeba mkoba wa mamake yule. Amevaa gauni refu hivi la njano na heleni za njano, vile binti ndo roho ya Mr. James. Anampenda kama nini? Na za chini chini ya carpet sijui kuna tajiri fulani hivi anamleta mtoto wake hapa kuja kumchumbia. Hivyo ili na kuibia tu siri, usije kabisa ukamwambia mtu, na nimesema ili usije kabisa ukajiingiza mkenge bwana mdogo, utaisha. Nasema utaisha. Mr. James anaga huruma ukimgusa binti yake, alisema. Oh, pamoja na kwamba baniani atabaki kuwa mbaya tu, ila kumbe kiatu chake ndo dawa. Hapa nimepata njia ya pili ya kuweza kumwingia ndani zaidi Mr. James. Inavyoonekana huyu mzee si haba. Hapa lazima nimchezee na kumuumiza hisia kwanza. Lazima nimuumize, alafu kumbe udhaifu wake ni yule binti zake. Vizuri sana, nimefurahi kusikia hili. Niliwazia taarifa za Mashiku kwangu haikuwa story tu, bali ilikuwa ni nondo nzito moyoni mwangu. Bila kujua Mashiku alinikabidhi silaha kali sana ya maangamizi. Dogwe, nilishtuka nikiwa natingishwa mtingisho ule ndio ambao kwa katiza mawazo yangu. Yaani kidogo tu umeshaanza kufikiria, sivyo? Wewe fuata sheria tu utaishi vizuri hapa, akanieleza Mashiku. Eti ndio hivyo. Na chonde chonde ukileta kalimilimi humo ndani utaisha. Kila ukionacho mbele yako kifumbie macho, aiza kifumbie mdomo, ukijaribu tu kunyanyua ulimi wako dogo, hey, unaisha vibaya mno. Maelezo hayo yalinishtua, nikatuliza akili na kuyafikiria kwa kina, kisha nikawa nimehoji swali kimtego tu. Kwa nini unasema hivi? Si unaishi hapa? Utajua, usiwe na haraka ya kujua. Utajua tu, alafu umekula. Akanibadilishia ile mada haraka sana. Hapana. Ndio maana nasikia maminyo tumboni mwako anakupiga vikumbo huko. Hebu acha nikaongee na Sara pale akuletee chochote kitu. Alisema kwa anatoka nje ya kile kijumba chake na ambacho hakikuwa hata mbali na geti. Na chonde chonde ukileta kilimilimi humu ndani utaisha. Kila ukionacho mbele yako kifumbie macho, aiza kifumbie mdomo, ukijaribu tu kunyanyua ulimi wako dogo unaisha, unaisha vibaya mno. Maneno ya Mashiku yakajirudia kichwani mwangu. Oh, panaonekana panatisha sana hapa, lakini siogopi. Mithali nimeshaingia mjengoni, hamna cha kupoteza. Nikajisemea huku nikiwa naagamia ukuta na kutazamisha uso wangu juu. Palikuwa mchana pakawa jioni, na hatimaye jua likaanza kulipisha giza kichukua utawala wake. Kama ilivyo desturi katika nyakati hizo za usiku, watu wengi hurudi majumbani mwao kujipumzisha mara baada ya shughuli pevu za kulijenga taifa, na kwa wachache huingia makazini usiku. Usiku huo nilikuwa na Mashiku tukicheza karata na last card. Ajabu sana, tulizoeana mapema mno, labda sababu ya ugeni wangu. Hapana, pengine ucheshi na kule kupenda kuzungumza kwa kuuliza uliza sana. Sijui kwa namna Mashiku, namna jinsi alivyo, pengine nafsi zetu zimeendana tu. Tukiwa tunacheza na kufurahi, ghafla tulikatizwa na kelele za honi zikitokea nje ya geti kubwa. Hiyo ni gari ya Mr. James. Ngoja basi nikamfungulie, alisema haraka huku akiwa anainuka na kukusanya karata zote na kisha kuzitupia ndani ya kijumba chake, kisha akaelekea getini kwenda kufungua. Nilitulia huku makini mkubwa ni kuelekeza nje linapotokea gari la Mr. James. Kwa shauku nilikuwa natamani sana nimuone jinsi alivyo, kwani sifa zake zinasisimua sana. Gari mbili zikafuatana, moja Range Rover na nyingine nilikuwa nimeitambua ilikuwa ni Toyota Alphard ya Mrs. James aliyokuwa ametoka nayo asubuhi. Machongo ndivyo akasindikiza zile gari mpaka maegesho ambako hapakuwa mbali na pale nilipokuwa. Taratibu gari zote zikawa zimewashwa taa kwa usaidizi wa maelezo ya Mashiku, zikapaki vyema kabisa. Gari ya kwanza akashuka Mrs. James na mabinti zake, wakatangulia kwa hatua kadhaa mbele, kisha wakasimama kumngoja baba yao. Ile gari nyingine akashuka mtu ambaye sikuwa na shaka kuwa ndiye Mr. James mwenyewe. Nikastaajabu ya Musa, hakika siku ya sadiki macho yangu kwa nilichokuwa nakishuhudia mbele yangu. Kwa sifa zake na muonekano wa Mr. James, hakika ni mbingu na ardhi. Mr. James alionekana ni kijana wa makamo mwenye umri kati ya miaka 35 na mpaka 45 tu. Mwili wake wa kawaida si mnene sana, si mwembamba sana, amepanda hewani kama futi 5 tu na nusu hivi. Huyu ndo Mr. James? Nikajiuliza huku nikiwa nashuhudia akimshika mkono mkewe na kuingia naye ndani.
Mashiku akiwasindikiza kwa nyuma. Punde akaonekanika Mashiku akitoka ndani mbio mbio mpaka pale nilipokuwa nimeketi nikipambana vita kali na mbu. Vipi? Nilihoji kwa mshtuko. Unaitwa? Naitwa? Nikashtuka niuliza kana kwamba sio mimi nilikuwa naambiwa. Unaitwa na nani? Nikahoji huku nikiwa nimejenga matuta ya nyama usoni mwangu. Mr. James. Alinijibu. Nikashtuka. Eti Mr. James? Nikahoji. Bana, changamka. Alinitia nini? Nikamuuliza tena kwa mshangao. Mimi sijui bana, wewe nenda tunaitwa. Akaeleza Mashiku akiwa anachukua kiti chake na kukaa. Kuna usalama kweli huko? Ya, hebu acha maswali mengi bana. Wewe nenda kasikiliza unaitwa nini huko. Akaeleza Mashiku. Niliingiwa na uoga, maswali mengi kama yamevaa ubongo wangu. Mr. James ana shida gani na mimi tena? Nilijiuliza huku nikiwa najiinua kigonjwa. Wito wa Mr. James ukawa umenitia hofu kidogo na nilikuwa nahisi pengine kuna issue ambayo kashtuka shtukia. Nilimgeukia Mashiku na kumtizama kwa uoga. Mashiku akanitazama kwa jicho la mshangao. Jicho lilikuwa limetoa tafsiri kwamba niondoe hofu. Nikageuka taratibu, nikazipiga hatua kuelekea ndani nikasikiliza wito. Oya dogo. Nikiwa nazipiga hatua zenye viulizo vingi kichwani mwangu, Mashiku aliniita. Nikasimama na kumgeukia. Kama nilivyokueleza kwa makini, alisisitiza Bwana Mashiku. Una maoni gani msikilizaji? Unadhani kwamba ni wito gani anaitoa Mr. Dragone? Na kubwa la maadui Mr. James ni salama kweli? Mimi sijui. Cha kufanya endelea kutulia hapo msikilizaji, niendelee kukujuza kilichojiri. Kama bado huja like, huja comment, huja share, basi fanya hivyo. Natumai unaendelea kuenjoy simulizi na kufurahia sana. Vita hii inaishia wapi? Inaitwa Kisasi ni Haki Yangu. Jamaa anastahili kulipa kisasi au ni vipi? Mambo yanaendelea kukaaje na yakawaje mpaka mwisho sikia kawaje mara baada tulikuwa tumeanzia mwanzoni kule. Sadala Jando mtunzi, director, niko nyuma ya mic hapa, na simulizi ukitaka kuipata kwa haraka zaidi bila kusubiri ni pale ndani ya SMX app. Hii ni Android application inapatikana Play Store. Unakuwa unaipata simulizi kwa haraka zaidi mpaka mwisho bila kusubiri. Sehemu sio nyingi sana, kwa ukiingia tu pale unazipata chap bila kuchelewa. Kama unatumia iPhone je kupitia WhatsApp nambari 0677062012 utaweza kuipata simulizi pia kwa haraka bila kusubiri. Tuendelee katika kuimaliza simulizi yetu hii hapa. Naongelea kuimaliza sehemu hii hapa ya tatu, tunaendelea nayo. Baki na mimi. Hofu kubwa iliyotanda haikuwa kikwazo kusukuma hatua zangu kufuata mlango uliokuwa hatua chache kutoka sehemu nilikuwa nimesimama. Macho nikageuza na kutazama kitasa king'aacho pale mlangoni, kisha nafsi kaivua hofu na kupiga hatua za kwenda. Akitaka kunijua mimi ni nani, atanijua. Nilijipiga kifua wakati nikiwa tayari nimeshafikia mlango na kubisha hodi, kisha nikatulia kungoja mlango ufunguliwe. Sauti nzito ikaibuka kutokea ndani ilioniamuru nifungue mlango niingie. Taratibu bila pupa nikawa nimezungusha kitasa kilichofunguka kikafungua ule mlango, kisha mguu wa kulia ukatangulia ndani, huku macho yangu akiwa yana wasili mezani palipokuwa pameketiwa familia ya Mr. James. Nilisha pumzi na kisha nikawa nimeufunga mlango, alafu nikawa nimezipiga hatua kuisogelea meza ile ilikuwa imepambwa kwa vyakula vingi sana, matunda na vinywaji choko choko. Aisee, kocho kocho. Ni sura moja tu pekee ambayo ilionyesha kunipokea kwa ndita. Sikujua kwa nini, lakini macho yangu yalizifuata sura chache kati ya ile moja zilizonipokea kwa sura ya bashasha kiasi, nikawa najihisi amani moyoni mwangu. Shikamoo mzee. Nikamsalimia kwa heshima kwa kuamini ni salamu pekee iendanayo na heshima yake, lakini akaipangua na kisha akajibu, nashukuru kwa kunipa heshima kijana, alijibu Mr. James, kisha akaendelea kukata mayai ambayo yalikuwa katika sahani na kupandisha kinywani na huku akizungumza. Sijawahi kukuona kabla hapa, sijui wewe ni nani? Akauliza vile huku akiwa anatua uma na kupandisha kinywani kusukumia mayai ambayo yalikuwa ametangulia. Kabla ni mjibu, mkewe akawa ameingilia kati. Hata hivyo hakufika tamati neno lake, akazuiwa kwa ishara ya kitendo kilichomfanya akae kimya. Mume wangu huyu ni... Kufikia hapo akafumba mdomo wake na kuendelea kula. Baba huyu ni houseboy mpya hapa. Kiukweli sifurahishwi naye kabisa. Tena baba, mimi naomba umtimue tu, sijapendezwa naye. Aliidakia msichana aliyekuwa amepambika kwa pambo la uzuri usoni mwake la sio moyoni. Wewe nilikwambiaje? Mamake akawa amedakia. Mama, namwambia baba. Najisikia kichefuchefu nikimuona tu baba. Simu mtoe mbele yetu tunakula jamani. Akaendelea maneno yake makali, si kwamba eti hayakuumiza moyo wangu, Yaliuchabanga vipande vipande. Angarabu sauti ya moyo haitoki nje, laiti kama ingelisikika ise angefyata karomo kwa namna jinsi ambavyo moyo wangu ulijenga chuki dhidi yake. Na wewe umefika mbali, kama umeshindwa kula hizo ni shida zako tu kijana wa watu. Amekosea nini yani mpaka umwambie maneno makali kama hayo? Dada we na mama nilie kumtetea tu, ila sitaungana ninyi kutetea huu saka. Yule msichana aliongea kwa ghadhabu akipigiza kijiko chake na kuondoka pale mezani akitema mate yake chini. Kimya mfupi ukatanda. Mr. James alikuwa akiendelea kula na kunywa taratibu kabisa, hakusubutu kufungua hata mdomo wake kuongea mpaka pale alipomaliza mayai yake mezani, na kisha akafuta mdomo wake kwa tishu na kisha akaendelea. Bwana mdogo, wewe ni bubu? Alihoji. Hapana. Sasa kwa nini unikalie kimya ikiwa nimekuuliza swali? Au ni gumu nibadilishe? Akahoji kwa kizungusha glasi yake ilikuwa na kinywaji. Hapana. Sasa hapana ndio jibu la swali ambalo nilikuwa nimekuuliza. Hapana. Wewe hivi una mtindio wa bongo ama? Hapana. Mr. James alinitazama kwa ghadhabu kisha kama amenyamaza kimya. Mume wangu, angalau ukitumia busara pengine atakuelewa. Na imani ni kijana mtiifu na muoga huyo. Ukali huo unampoteza kijana huyo. Akamejibu mkewe kisha kama nigeukia. Kijana, hebu jieleze, punguza hapana hapana hizo. Utamghafilisha bosi wako sasa hivi. Akaeleza mama yule kwa sauti ya busara, sauti ya kubembeleza ambayo ilikuwa imesheheni huba. Naitwa Ragon. Nilijibu kisha nikaa nimetulia, nikaa namtazama Mr. James. Siku zetu tumezunguka hapa ndio umeona kwamba zinapatikana kazi. Jamani mume wangu. Kaa kimya ninapozungumza. Alifoka Mr. James kisha akaelekeza macho yake na kwa hasira. Kusema kweli mzee wangu, nimezunguka sana kutafuta vibarua. Huko kote nilikokuwa napita nimekosa, bahati nzuri nikaa nimepata hapa, tafadhali. Nilizungumza huku magoti yakisabahi vigae vilivyotandazwa pale chini. Nikapiga goti huku nikiwa naunganisha mikono yangu kana kwamba ni mtu nayeomba kwa dhiki mbele ya macho ya hasira. Yanitazama uoga kwa umenipita kushoto, machozi yasio kifani kama yamechungulia mboni zangu. Kama mfereji ungelidhani kwamba yangenianguka mashavuni. Mzee wangu, mimi ni kijana nisiyekuwa na ili wala lile. Fukala hoe hai. Nimejaribu kufuata hatua ya kula kwa jasho, hakika jasho langu hapa ndilo limenifikisha hapa. Mie sitamani kufa kama mwizi, na ndo maana nipo hapa kuja kufanya yote haya. Kama ni kupiga deki choo babangu, mimi nipo tayari kabisa, ila tu nikipata tonge lingie kinywani. Tafadhali mzee wangu, nakuomba sana. Maneno yalinitoka msikilizaji, simanzi mdomoni, ikafika sauti ya mkwaruzo ikakwaruza masikioni mwake. Mume wangu, hebu jaribu kumuelewa. Kama ambavyo nimekueleza, huyu kijana hana makuu anavyoonekana. Tutachakura chakula tu mpaka lini? Lakini pamoja na kikwazo alichokuwa ameweka, lakini haikuzuia kutoa hisia zake mama yule. Mama ambaye kwa dakika chache za mazungumzo yake alizichota hisia zangu na kumvisha taji la mama bora kwa mwanae. Kwa dakika chache zile niliona sura ya mama katika mwili wa mama yule. Hapo huzuni kazidi kunitawala. Aliyekupa kibarua sio mimi. Kuanzia kesho sitaki kuona hapa. Alitamka Mr. James kwa akiwa anainuka. Mume wangu. Mkewe alijaribu kumuita pengine angelegeze nati alizokuwa amekaza Mr. James, lakini Mr. James akawa ameondoka kwa kisirani kuelekea ngazi. Kijana wangu usijali, niachie mimi nitaliweka sawa ile. Alijibu mama yule kisha kama ameinuka na kumfuata mumewe. Msichana aliyebaki mezani alinitazama kwa muda kisha akatoka. Upande mwingine wa simulizi, sijapenda ulichokifanya Diana. Hata mimi sipendi unachokifanya dada. Nini ambacho kakukosea? Haijalishi, simpendi tu. How? Tusiulizane maswali ya kipuzi hapa bana. Simpendi, simpendi tu basi. Lakini Diana, haya ni maisha tu. So, yule ni binadamu. Hii dada, kwani umesema kwamba yule ni mnyama? I know ni binadamu, sasa mimi nafanyaje? Majibu ya kuuzi yalimkela Paulina, akamtazama kwa jicho baya mdogoe ambaye alikuwa busy na chat tu. Akapokonya ile simu kisha akasema, hata kama umtaki sio kuongea maneno ya vile. Asa dada, nimeongea kipi kibaya pale? Kwani uongo? Hataki chefuchefu mtu? Au nisiseme kisa tunamuogopa nani labda? Nitasema mkinichukia poa tu, ila nitahakikisha huyo hapa habaki, mtaniona. Alijibu Diana kisha kama ametoka kitandani kwake na kubamiza mlango kwa hasira. Upande mwingine wa simulizi, hilo swali halina mantiki mke wangu. Unajua wazi kabisa vijana wangu wako polisi leo siku ya tatu. Na inasadikia kwamba kuna mtu ambaye ananitafuta mimi aniue. Halafu una ajili mtu hovyo hovyo kama ndo ambaye ananiwinda na itakuwaje?
Mr. James akiwa kitandani akamjibu mkewe mara baada ya kumuuliza swali kuhusu uamuzi wake wa kumfukuza kazi Ragoni. Lakini kimtazama vizuri huyo kijana, sioni shida yote ile. Kimtu chenyewe cha vile kinakutisha kweli mume wangu. Simjui adui yangu, vipi nimwamini huyo? Utampima na imani kwamba hawezi kuwa adui yako. Nimechoka sana. Hebu acha nipumzishe kichwa kwanza. Mumewe akajilaza akimwacha mkewe akiwa katika mawazo mazito sana. Huyu kijana nimempenda. Lazima nifanye kitu kumsaidia. Yaani hapa hatoki hata kwa shoka. Mkewe Mr. James akijisemea kisha kama amevuta shuka na kujilaza. Bana, kama angejua kwamba anakaribisha tatizo kwenye nyumba yake, hakika angemsikiliza mumewe. Kwa sababu mumewe anahoji kweli kwamba kama kuna maadui zangu ambao wananitafuta, yupo ananitafuta, alafu unakuja kumwajiri mtu tu kutoka alikotoka huko, hata hujui anatokea wapi. Je, kama ni yeye? Na ni yeye kweli msikilizaji. Sasa tutajua katika sehemu inayofuata, msikilizaji, kwa ni sehemu ya 4 katika simulizi Kisasi ni Haki Yangu. Jamaa kweli ana haki ya kulipa kisasi au vipi mpaka hapo? Dondosha comment hapo chini kusema kama jamaa ana haki ya kulipa kisasi au aachane na kisasi afanye mambo mengine, apambane na hali yake. Mimi director wewe ni Sadala Jando Mtunzi, Simulizi Mix ndo andaji, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane sehemu ya 4 kujua nini kilijili ndani ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Kisasi ni Haki Yangu.